Mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana tuzungumze hapa masuala ya usajili ambayo yanaendelea kwenye vilabu hivi vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Fungameza, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Mungu ni mwema.
Bwana, tumeona harakati za usajili ambazo zinaendelea kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga, lakini nimeona Yanga wako bize kweli kweli. Mosi Ndume top scorer Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa 2025-26 inasemekana tayari.
Of course, Young Africans wameanza mazungumzo kwa kumsajili kabisa bado, lakini wameanza mazungumzo kufuatilia namna gani ambavyo wanaweza wakapata huduma yake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye dirisha dogo la usajili alijiunga na Singida Black Stars, lakini ukaona ametengeneza namba za kutosha na kumfanya kuwa top scorer wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. So Young Africans kwa kile ambacho wanakihitaji hivi sasa ni kuwa na wachezaji ambao wa daraja fulani la juu, kwa maana tunakumbuka kwamba hivi sasa Young Africans wanakwenda kwenye project mpya, kwa hiyo wanahitaji numbers kubwa ya wachezaji ambao watakwenda kuongeza nguvu kwenye hicho kikosi. Miongoni mwa wachezaji ni Mosi Ndoumwe ambaye kimsingi anatajwa kama kuwa sehemu ya mrisi ambaye atakwenda kumrisi Prince Mpumelelo Dube ambaye yeye sasa hivi ameshaaga rasmi kuna kikosi cha Young Africans na ametimkia kwao Zimbabwe huko. So kwa Mosi Young Africans wamepanga kupeleka kiasi cha dola za Kimarekani 250,000, kwa maana 250,000, zaidi ya milioni 600 hivi ambayo wameipeleka kwa Mosi Ndoumwe ili mradi kuhakikisha anaweza kupata huduma yake. Yes.
Sawa, kwa Young Africans si kitu kigeni pengine kuenda kuchukua wachezaji Singida, lakini kuna hizo sajili ambazo kuna muda zinatiki, lakini kuna sajili ambazo kuna muda kama zinakataa. Pengine Mosi Ndume ni usajili sahihi kwa Young Africans kutokana na performance yake tu ya muda mfupi, ama kuna kitu kingine extra ambacho anacho Ndume ambacho anaweza kuioffer Young Africans hususan katika hiyo nafasi ambayo imeonekana Yanga wamestruggle kwenye msimu huu uliomalizika.
Of course ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi zaidi ya moja. Ndio kitu kikubwa ambacho Young Africans walivutiwa nacho kwa Mosi, kwa maana anaweza akacheza kama winga wa kulia, lakini pia anaweza akacheza kama winga wa kushoto, lakini pia kuna nyakati anaweza akasimama kama mshambuliaji wa kati, kitu ambacho kwa mwalimu kinaweza ikawa faida kubadilika kimbinu. So unapokuwa na aina ya mchezaji kama Mosi, basi unajitengenezea mazingira mazuri ya kubadilika kimbinu. Kwa hiyo kwa Young Africans wameangalia hilo na wakaona kwamba Mosi ni chaguo sahihi, kwa maana hata kama ataferi katika eneo la ushambuliaji, wanaweza wakamtumia katika eneo la winga wa kulia. Kama akifeli winga wa kulia, wanaweza wakamtumia winga wa kushoto, kwa maana maeneo yote matatu haya sio rahisi mchezaji kuferi. Tunashuhudia hata Prince Dube kuna nyakati ambapo alikuwa anashindwa kufanya majukumu sahihi katika eneo la center forward, akawa anatumika kama kiungo wa pembeni, kwa maana anaweza akatumika kama winga wa kulia ama winga wa kushoto. Nadhani kwa kile ambacho alikuwa anakifanya Dube na kumleta kwa Mosi Ndoumwe the same. Kwa hiyo Young Africans wameona kwamba wanahitaji mchezaji ambaye hatakuwa na sifa kama za Prince Mpumelelo Dube, kwa maana kubadilika kutokana na mazingira. Kwa Young Africans kwangu mimi nadhani ni usajili mzuri kwa quality ya Mosi, na ukija kuangalia hivi sasa yeye ndio mshambuliaji bora ama mfungaji bora katika ligi kuu. Kwa hiyo unapozungumza kwamba mchezaji ambaye amefunga magoli mengi alafu uwe na doubt nayo inakuwa kipengele. Kumbuka kuna wachezaji ambao wameanza ligi toka ligi imeanza mpaka inafikia ukingoni wameshindwa kutimiza hizo numbers ambazo amezifikisha Mosi. Kwa hiyo kwa Young Africans nadhani ni chaguo sahihi kwa Mosi.
Kuna namna hata Young Africans waongeze mchezaji mwingine ama yeye peke yake anatosha?
Lazima wataongeza wachezaji wengine katika ile eneo, kwa maana ni maeneo ambayo kimsingi wanahitaji kuwa na numbers kubwa wachezaji ambao watakuwa na daraja ambalo kimsingi litawapeleka katika nchi ya ahadi. Kumbukwe kwa sasa Young Africans wamemaliza msimu, lakini unaona performance yao imekuwa down sana, japokuwa wamefanikiwa kwa mabingwa ligi kuu. Kwa hiyo lazima waende kufanya usajili ambao hawatakwenda kubahatisha. Lazima watafute wachezaji ambao tayari wamesha prove, wameshathibitisha kwamba wana kitu cha ziada. So kwa kuongeza watu kwangu mimi nadhani usajili wa Young Africans ndio kwanza unaanza, kwa maana tutegemee kuona mshambuliaji wakati mwingine wa daraja la juu, tutegemee kuona mawinga wengine wakiongeza kwenye kikosi, tutegemee kuona viungo washambuliaji pia, hata katika eneo la ulinzi pia tutegemee kuona labda kuna watu wengine watakwenda kuongeza. Kwa hiyo kwa Young Africans nadhani ndio kwanza wameanza, tutegemee kuona numbers kubwa wachezaji ambao watakwenda kuongezwa kwenye hicho kikosi.
Sawa, pengine watu hawajategemea kama Dube angeweza kuondoka msimu huu, lakini tunavyozungumza Dube ni yeye mwenyewe alihitaji kuondoka ndani ya Young Africans, sio Yanga ambayo ilimkataa. Lakini wakati huo watu wamekuwa kama vile surprised. Pengine unaweza kuambia watu kiufundi tofauti kati ya Dube na Mosi Ndume ambayo inaweza kuwa ni usajili mpya ambao unategemewa kwenda kulipress ile nafasi ya Dube, huenda akawa na athari kubwa zaidi kuliko Dube ama namna gani, vipi, yani utofauti wao?
Ukimwangalia Prince Dube, kwake yeye, kwa Dube unaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye miongoni mwa tofauti kubwa ambayo yuko nayo Dube, sio finisher mzuri, sio mtu ambaye anaweza kucheka na lango vizuri, tofauti na Mosi Ndume. Kwa utagundua kwamba Ndume kwenye swala la kufunga ipo vizuri, kwa sababu ukiangalia Prince Dube katika karia yake ya mchezo wa mpira wa miguu sikumbuki kama alishawahi kufikisha goli 17, lakini tunazungumza kuhusu goli 17 za Mosi Ndume, yeye amefikisha katikati tu ya msimu. Tunazungumza kuhusu Prince Dube ana misimu zaidi ya 4 katika ligi kuu, kwa maana akicheza ndani ya Azam pamoja na Young Africans, lakini ameshindwa kufikia hiyo rekodi ya kufikisha idadi hiyo ya magoli. Kwa utagundua kwamba Mosi kuna namna ambavyo amempiga gepu Ndume. Lakini ukiacha hivyo, kwa Prince Dube of course ni mchezaji ambaye ana kasi kumzidi Mosi, ukiacha tu nafasi ambayo anacheza eneo la kati, lakini Mosi anazidiwa kasi na Prince Dube. Lakini ukiacha hivyo, Mosi sio mzuri sana kusimama. Lakini pia Prince Dube pia sio mzuri kusimama. Kwa hiyo kuna namna kama wanafanana kimtindo hivi. Kwa hiyo utagundua kwamba ni wachezaji fulani hivi hawapishani sana sifa. Tofauti kitu kikubwa ambacho labda Prince Dube atakuwa amezidiwa zaidi na Mosi ni uwezo wake wa kumalizia. Prince Dube ni Finisher, kwa maana Prince Dube sio finisher mzuri kama Mosi.
finisher mzuri.
Kwa maana kitu pekee ambacho kwangu mimi nadhani kitakuwa kimeongezeka ni ubora katika eneo la kumalizia nafasi. Kwa Mosi anaonekana kuthibitisha hilo na amefanya hivyo kwenye michezo kadhaa tu ambayo amecheza katikati ya msimu. Kitu ambacho ni kikubwa kwake yeye, na ndio maana Young Africans wamevutiwa naye kumchukua Mosi na kuachana na Prince Dube. Yes.
Sawa. Ndumo ni mchezaji ambaye amekuja kwa muda mfupi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ni usajili wa dirisha dogo, lakini amemaliza kuwa top scorer. Lakini hapo Young Africans tunazungumza hivyo, amemaliza msimu na mwalimu Abdu Mwalim, na yeye alipewa hiyo nafasi ya kuiongoza timu mpaka mwishoni mwa msimu na msimu umeshakamilika. Maana yake ni kwamba muda wote anaweza akaondoka ama anaweza akapangiwa majukumu mengine. Kocha ambaye anatajwa sasa hivi ni kocha ambaye aliwahi kupita hapa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akahudumu kwa takriban msimu mmoja na hivi kama robo ndani ya Simba, kwa maana ya Fadlu Davids. Huu usajili ambao umefanyika pengine kwa mfumo ambao anapenda kucheza Fadlu Davids, kwa namna ambavyo umemshuhudia akiwa Simba, lakini huko alipokwenda huko Raja Casablanca, unaweza kwamba usajili ambao anaweza akanufaika mbele ya mwalimu Fadlu?
Of course nadhani falsafa za mpira wa Tanzania mara nyingi mwalimu yeye anakuja nakuta wachezaji kama uongozi anakusanya wachezaji, kwa hiyo itakubidi sasa wewe mwalimu hukubali kuendana na falsafa za wachezaji ambao utakao wakuta, lakini kimsingi ni wachezaji ambao hawapishani sana, na naamini hata mwalimu Tia Fadlu naye ni mtu ambaye anapenda sana direct football, na aina ya wachezaji ambao Young Africans wako ni wachezaji ambao wanaweza wakafanya hiyo shughuli.
Sawa.
Kitu ambacho cha pekee ambacho nadhani kwamba kwa Young Africans kwa msimu huu ni timu ambayo itafanya sajili nyingi, na huenda Fadlu Davids kwenye baadhi ya sajili akahusika nazo, sio kwa asilimia kubwa, lakini kwa asilimia kadhaa ataweza kuhusika nazo. Na Young Africans wamejaribu kumchukua Fadlu Davids kwa sababu wanakwenda kutengeneza project mpya. Kumbuka wanataka kuleta numbers kubwa ya wachezaji wapya, lazima upate mwalimu ambaye anaweza kutengeneza project endelevu ya muda mrefu. Kumbuka hata Simba wenyewe nadhani walishindwa tu kushikilia project ambayo walikuwa wanataka kwenda nayo. Ukaona walisajili wachezaji wengi vijana, lakini still walifanya vizuri mpaka kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini baada ya hapo kaona mambo yakabadilika, wakabidi sasa watoke kwenye ile project ambayo walikuwa nayo na kwenda kuchukua wachezaji ambao kimsingi walishindwa kwenda. Lakini cha hivyo ameweza kuondoka mapema Kabla ya kuendelea kile ambacho alikuwa anataka kukianzisha. Huenda leo hii tutazungumza kwamba Fadlu Davids angeendelea kusalia na Simba, labda Simba leo hii angekuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu timu ambayo alitengeneza Fadlu ndio timu hii ambayo hivi sasa inaanza kuonesha ubora ambao uko nao. Ukiangalia numbers kubwa ya wachezaji kina New Gift Maema, kina Rushine De Reuck, ni yeye ambaye amewaleta pale, kina Sale Kante, yeye ambaye aliwasajili. So huenda kwa kuwa hakukaa muda mrefu akashindwa kuendana na kile ambacho timu, kwa maana timu ilishindwa kufaidika na kile ambacho Fadlu Davids alikitengeneza. Kwa mimi nadhani tutegemee kuona wachezaji wengi, kwa sababu kuna new project ambayo Young Africans wanakwenda kuianzisha. Lazima tutafute mwalimu ambaye anaweza kuisimamia, na wao wamejiridhisha wakaona kwamba Fadlu anaweza akawa miongoni mwa watu sahihi ambao wanaweza kusimamia project hiyo ambayo kimsingi inaweza ikawa ni endelevu zaidi ya mwaka mmoja.
Sawa, kila la heri Funga Meza.
Shukrani.